Duara langu nimeliweka bila kubagua upande wowote. Duara langu lipo kiasi kwamba korosho zangu ziko in such a way sijabagua upande wowote, sawa. Baadaye sasa ninazikata without selection, sawa. Nachukua nazikata.
Daraja la kwanza hilo. La kwanza, la kwanza. Si uone hapo.
Nimekata from north south, si ndio?
Yeah.
Sasa naenda east vile vile kama nilivyochanganya, ndio hivyo hivyo nafanyaje? Nimeenda north, nimeenda north east, no, north south east west, si ndio? Baadaye sasa ninatafuta ile direct zile north north east west west ni ngapi? Lengo la hii ni kwamba kila korosho iwe ina chances ya kuwa picked au ya kufanyaje au ya kuachwa. Kwa muda umeshaisha,
Bado.
kwa hiyo tufanyeje?
Bado.
Umeshanaelewa vizuri?
Ndi.
Naendelea kutafuta chances ya yani sibagui korosho. Nakata hii na nidhamu katikati, hizi subquarters nazikata katikati, nazikata katikati, center. Kwa hiyo ua langu hilo limebaki hapo. Hii korosho hii ni nusu ya hii. Kwa hiyo sasa hivi nikishamaliza hii naiondoa hii. Sawa? Ukiondoa hii, unaona hii almost half of this eh. Hii inatoka kabisa mezani. Baadaye zoezi langu lile la kuchanganya nitarudia tena hapa. Kama nilivyofanya ile mwanzo, naanza tena kuzichanganya. Ndio mstari. Hii korosho kweli ni hatari. Alafu kama kawaida, si ndio?
Ndio inachosha hiyo.
Sawa. Sasa tena duara langu kama kawaida. Sasa hivi nako kadri zinavyozidi kuwa chache, hii unachanganya mara tatu. Mimi hapa nitachanganya mara mbili kwa sababu sample yangu ni ndogo, ni chache, sawa? Hii inafanya kama ndio ya mwisho. Nihakikisha korosho zote zimeshika chini, hamna ambayo iko juu ya mwenzake. To give the equal chance of being picked, kwa ajili ya kuleta a clear representation ya Ya population ambayo umechukua kwenye warehouse, ndio?
Mm.
Tunaikata tena eh? Umeona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku hii inafanyaje? Kuondoa tena. Maana what is get in one place. Ngoja tusaidie mpango huo. Sasa baada ya kuchanganya hiyo michanganyo mitatu, huu mchanganyo wangu wa mwisho, I rock like this one. Sasa assume ziko nyingi kidogo, kwa hiyo ukizirock unazirock tu vizuri, zinakuwa hazina shida. Hapa ziko chache na kuchanganya taratibu. Unaona unakusanya vizuri. Unaweka duara lako la mwisho kwa ajili ya kupata sasa kiasi cha korosho ambao unaenda kufanya nini? Cutting. Hebu nikuulize swali. Kwa design hii kuna korosho ambayo sisi tumeibagua?
Hapana.
Hii ina a clear picture representation ya population ambayo iko kwenye warehouse, si ndio?
Ndio.
Very clear. Kwa hiyo sasa kwa design hii ina maana tutakachokipata hapa, tukaingia kwenye zoezi la cutting test, yale majibu tutakayoyapata yatakuwa yanawakilisha ule mzigo wote, kama ni tani 30 au ni tani 100 au tani 500 ambayo iko warehouse. Kwa maana wakati unapochukua sampuli uwe makini ili upate a clear representation. Usichukue sample kwa kukuta gunia baya ndio uchukue sample nyingi, au gunia zuri ndio uchukue sample nyingi, kulingana na interest yako. Sababu hichi kitengo na chenyewe kina matatizo. Kabla hujaenda kaanza kuambia sasa, unajua hakikisha ule mzigo unatoka vizuri, kamilioni kako hapa. Ukiwa milioni kwenye hizi mambo kawaida, milioni 2, milioni 3 kawaida. Ili mradi tu uandike ripoti ambayo ni nzuri. Lakini hii biashara hii ya watu utakuwa umekula dhuluma, si ndio? Natafuta na nini? Kwa siku hizi .com napenda kurekodi sana. Natafuta sahani. Hebu nisaidie
Bwana, aje mwenye nacho. Aje mwenye nacho bwana.
Wewe ukienda tu sahani inapatikana chapa. Eh? Pambana na jela. Kuna Kariakoo. Yes. Eh, usinyoke tunakwambia. Ukitoka tu hapo dakika moja hata kunji kona hapo inapatikana. Okay. Kwa hiyo tuna scale ya kupaa, hii ni digital scale. Inapima kilo 1, sawa? Sasa hii scale hapo inasoma tena. Inasoma 0 gram. Kwa hiyo natafuta kilo 1 kwa ajili ya zoezi la cutting test. Ile ni process, ni procedure, sawa? Nafikiri kwa ajili ya iko sensitive sana na watoto.
Shida hii scale. Hii scale yangu inaonekana kama ina shida.
Hmm? Haya ndo mashikwambi yenyewe nani Edna ndo hivi vishikwambi sasa. When we talk about shikwambi.
Sorry.
Sawa.
Tupate kilo.
Sisi washumu tu mzee. Yes, amewekwa.
Wakati nataka afike mpaka mwisho.
Ah, shumu bwana ka. Tunashindaga wewe.
Hii scale inaleta shida kidogo. Haiko sawa. Ila procedure iko hivi. Kufanya assumption kwa ajili ya kutunza muda wa cost plan.
Lakini sina kwamba nipigia humo ni 200, 250 mbili.
Eh.
Kufanya assumption hii ni kilo 1 hiyo. Kilo 1 ni gramu ngapi?
1,000.
Moja.
Moja. Ushapima kilo 1. Hiki kimzani kisiturudishe nyuma sana. Ukishapima kilo 1 ni procedure. Cutting test ni nini? Unafahamu maana procedure?
Ndio.
Unaweza ku define procedure. Au another good example of procedure ni kwa mfano unaenda kutoa hela benki, unatumia ile ATM. Ukienda ukiweka chapa itakwambia chagua lugha. Lakini usipochagua ifanye. Unachagua Kiingereza, inakwambia weka pin. Usipoweka haifanyi. Unachagua unaweka pin inakwambia weka kiasi, si ndio? The same to this. Ukishapima kilo 1 unakuja kwenye nut count. Nut count au moisture na moisture. Ukishapima kilo 1 unakuja kwenye moisture. Unapima zina unyevu kiasi gani? Haitakiwi kuzidi asilimia ngapi?
10.
Eh?
10.
Ikizidi 10 kinachoendelea ni nini? Akaanike, si ndio? Wewe ushapima kilo yako moja, unakuja unaingiza kwenye kilo, unapima moisture. Like this one. Inasoma ngapi? Eh? Soma vizuri. 8.0%. Kwa hiyo ina maana kwa lugha hii zimefanyaje?
Imekauka.
Procedure ya kwanza imevuka. Yaani kama nikuchagua lugha pale ushachagua nikwambia weka pin, sawa? Kwenye pin sasa tunaenda kwenye nut count. Nut count hazitakiwi kuzidi ngapi?
200.
Zikizidi 200 inakuwaje? Zikizidi 200 tafsiri yake kwamba ndogo ndogo ni nyingi. Korosho ndogo, kile kisu cha kubangua korosho si mmekiona cha ile mashine?
Yeah.
Ukiweka korosho hii inabangua, si ndio? Na ukaleta kale kadogo kabisa.
Ya bangui.
Kubangua pale ni ngumu eh.
Ndio.
Hata kwenye automatic mashine ziko hivyo hivyo, kwenye kubangua wanaweka size ya nini? Ya korosho. Kwa vile vidogo vidogo kubangua ni issue. Lakini wanaweza wakadjust vile visu kwa kubangua, lakini hata sokoni hazifanyi nini? Hazifanyi vizuri, bei yake na yenyewe ipo chini.
Vizuri. Chini.
Umeona, naambiwa kwamba korosho ndogo ndogo hazifanyi vizuri sokoni. Na standard international ni 200, hazitakiwi kuzidi ngapi? Fanya na count block. Kwenye kuhesabu hapa unahesabu 20 20.
Sasa jana kama kumbuka na mwezi ile ni gramu 250. Kwa hiyo zimepishana zile za kilo 1 na za 250, sawa eh?
Yeah.
Yeah.
Hizi hapa imekuja ni 118. Zimekuwa chini sana kwa sababu kwanza ile haijatupa accurate ile kilo yetu moja. Lakini pia hizi korosho ukiziangalia ni za mbegu. Korosho za mbegu hazizidi 150.
Si bora 10.
Hazizidi. Kwa hiyo standard kabisa. Kwa hiyo kwa vile korosho yetu iko 118, iko kwenye procedure yetu inatuambia tuendelee na zoezi la nini? La kati. Nut count ngapi? 118, si ndio? Sasa kwenye kufanya ile zoezi la kati, hizi korosho hizi nikikata hichi kiini hapo katikati, kuna ambacho kina madoa, kitakuwa na sahani yake ya spot, sawa? Kuna ambacho kitakuwa hakijakomaa, kinakuwa na sahani yake ambayo ni immature, sawa? Kuna ambayo itakuwa ni nzuri, good kernels, itakuwa na sahani yake ambayo ni good kernel.
Kernel.
Kuna ambazo zitakuwa hazina kitu, itakuwa na sahani yake inaitwa void. Kuna ambazo zitakuwa zimeoza, itakuwa na sahani yake inaitwa hapo kwenye rotten.
Tidi.
Mnajua kwenye rotten hapo unafanyaje? Hebu tujaribu kukata hapa, hatutakata kilo zote, ila tunataka tukate tuoneshane kwamba haya maji ya korosho. Hii korosho nimekuambia hapa ndani kuna cashew nut fluid eh. Unajua cashew nut fluid ni hatari.
Mbona ile anavyorekodi?
Hivi nikikwambia ni hatari unanielewa?
Hata kule nyumbani anarekodi hivyo hivyo.
Kwa hiyo kama unataka upige tattoo ya maisha, tumia hii cashew nut fluid.
Hata kule kwenye yule mama anavyorekodi. Sijui hata.
Unapiga tattoo ya maisha ambayo haiishi.
Nikamwambia mama hivyo hata alisikia. Ya rekodi afa anaangalia.
With cashew nut fluids. Kwa hiyo tunavaa gloves kwa ajili ya kuprotect ngozi zetu zisiumizwe na haya maji ya korosho. Lakini zaidi, ili meza ya kati iwe na mambo mazuri, dakika moja. Kwenye meza ya cutting table, unashauriwa uwe na mkasi, uwe na scooper kwa ajili ya kuzitoa, uwe na zile sahani tano kwa ajili ya kuweka hizo spoti macho na nini, sawa.
Lakini ukitoboa mpaka mwisho.
Uwe na mzani mdogo, uwe na calculator, uwe na kalamu na notebook, sehemu ya kunote. Kwa mfano sasa hivi tushasema hapa moisture, kuandika moisture, nut count, zile particulars tunazozipata kwenye zile parameters tunazozipata, uwe na sehemu ya kufanyaje ya kuziweka, lakini pia uwe na gloves, uwe na mafuta.
Maana kurekodi.
Ukiendelea na hii cashew nut fluid, treatment yake ya kwanza paka nini? Ukipaka mafuta kama inaenda kuneutralize, yani inakaa sawa. Usipopaka mafuta inang'oka na hiyo ngozi. Vizuri tu naona kumlaumu. Haya. Kwa hiyo baadaye tunafanya cutting. Kwenye kufanya cutting, hii korosho tunaishika hivi. Unaona ilivyo? Hii tunatanguliza hapa ndani. Sawa? Alafu nakata katikati. Nikishaikata kama quality inspector naikagua kwamba ni safi, kiini chake kisafi au kina shida, ni good kernel au kina na shida, si ndio? Oh, checking like this one. Ukiona kama unakuwa una mashaka, unaiscoop, lakini ukiiscoop unaitoa, unaipeel. Nikiipeel, kwa mfano hapa nimekuwa na mashaka kidogo, nikiipeel nitaiangalia kwa nyuma, lakini nagundua kwamba is good kernel. Good kernel ni ile kernel ambayo ina shape nzuri, ina kidney shape, white color, Good shape of kernel. Umeelewa? Hii ndio tunaitem kama good, na shell zake unaziweka side. Sasa kwenye kukata unatakiwa uwe na spidi kidogo, kwa sababu ili zoezi sio, unakuta una gari nyingi nje, na kila gari lazima uifanyeje, uidarajishe. Sasa hii hapa kama vile
Sema zimekauka.
Yani nataka nione spot yake, lakini bado naiona kama good kernel. Zimekauka kweli, unasikia inapolia?
Eh.
Na mwezi nane kwa. Kwa ni easy. Nafikiri unaona vizuri na unapata picha kamili kinachoendelea, si ndio? Sasa hizi korosho kwa vile ni za mbegu hizi zimeshakuwa sorted. Yaani zote tukizikata hapa zitakuwa ni nzuri. Kwa sababu ni kwa ajili ya nini? Ya mbegu zimetokea research. Na hata ukiziangalia tu unaona ni korosho ambayo haina nani, haina ukakasi. Zote yani is good kernels actually. It's because of hiyo sio sababu hii imejaa vizuri. Okay. Kwa hiyo ili zoezi utakata korosho zote ulizozihesabu katika ile kilo yako moja, sawa? Ukishafanikiwa kukata, tuna ile kanuni yetu sasa. Short inatafutwaje? SOT. Eh? Ita vizuri. Kwa hiyo wakasema SOT. Kwanza unafahamu maana ya SOT? Eh? Shell out. Shell out ni maana yake unaifahamu? Hiyo korosho hapo iliko sina shell. Out. Ton, okay? Na itoa hiyo shell ni kitu gani nachokipata ndani ndio kinaitwa SOT. Shell out.
Tano.
Hii shell out tani inakuwa kwenye pound. Ambapo hii pound ndio tunaita LBS. Tutaweka kwenye kizio cha gunia la kilo 80. Hiyo ndio LBS. Hii pound ndio tunatumika kuuza hii korosho kwenye soko la dunia. Hii pound is money. It's like money. It's like you say 1 kg ni sawa sana 2.2 pound. Okay? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo SOT hapo tunasema ni sawa sawa na good nuts, zile korosho ambazo ni nzuri. Nitaweka hapa bracket. Hapa plus, sawa? Spotted plus immature Napata nusu. Hii si biashara. Hapo baadaye ndo tutazidishia hapo. Tuende by assumption kwamba guna tumepata ni 263. Sawa? Grams. Nitajumlisha kwenye spot nimepata 15 jumlisha hapa 17 divided by 2 times 0.176. Hebu tuende 15 17 by 2 ngapi? 15 na 17 30 na ngapi ndugu zangu? 32. Gawanya kwa mbili si 16. Mpaka uchukue calculator, acha kulemaa. Unaangalia kwa kweli. Shauri yenu. Jumlisha 16, si ndio? Hapa zidisha kwa 0.17. Haya, ngapi jumla? Chapo basi, sio lazima calculator. Hii na hii si tisa. Hii na hii 79, eh? Ah, zidisha, sio lazima calculator. Sawa. Ngapi? Jamani. Ngapi? Eh, tumia hata calculator basi. Ngapi? 49 point ngapi? 49.10 LBS kwa 80. Hii ni daraja la ngapi? La kwanza, standard. Sasa ni tafsiri gani? Kama nikinunua korosho yenye SOT 49 katika gunia la kilo 80, tafsiri yake ni kwamba nikichukua 49.104 nikigawanya kwa 2.2, hebu chukua hesabu, divide hapo by 2 ambayo ni pound, unapata ngapi? 22.3 kg. Hii ni gain. Kumbe nikinunua korosho ambayo ina outturn 49 kwenye kila gunia la kilo 80, nikienda kubangua nitapata kilo 22.3 za karamu. Twende mezani biashara. Eh, tuweke weke biashara uwanjani. Weke biashara kwenye ubao bro. Mimi kila gunia inakuuzia unapata kilo ngapi?